Yes bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir Kaka. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga stori zetu za Recap na Mando. Kiukweli tangu huu mwaka 2024 uanze, game ya Bongo Flava imebadilika sana, na hata ukiangalia the way wasanii wanavyofanya kazi, the way ngoma zinavyotoka, yani kabisa unaona game imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Nimeona Ally Kiba, Nandy, Billnass, Maua Sama wameenda South Africa kuweka kambi, najua kwa ajili ya muziki, kwa sababu wale ni wasanii. Kwa hiyo wakienda kule kwa mambo ya kimuziki, faida ni kwa ajili ya wasanii husika, lakini faida nyingine kwa sababu ya muziki wa Bongo Flava. Ukigeuka huku unakuta Diamond na management yake wako Paris, mara wako Ujerumani, wako nje ya nchi, ni short, wanaendelea kusongesha mbele gurudumu la muziki wa Bongo Flava. Ukigeuka huku unakutana na Suma Mnazareti, naye kaja na ngoma yake mpya, anajaribu kuwakumbusha wasanii wenzake baadhi ya vitu na kuongelea vitu ambavyo haviko sawa. Kwa mimi ninavyoona, maoni yangu, nao muziki wa Bongo Flava ni muziki wa tatu barani Afrika kwa sasa hivi ninavyozungumza. Tanzania, nisiseme Bongo Flava, sababu Bongo Flava nitakuwa naongopea watu, niseme tu wasanii wa Tanzania, kwa sababu nikisema muziki wa Tanzania lazima utanikuja kunilimit kwamba nitaje Bongo Flava. Unaelewa eh? Yes, kwa sababu nitataja Nigeria Afrobeat, South Africa amapiano, Tanzania nitataja Bongo Flava, which is Bongo Flava haifanyi vizuri, ila wanaofanya vizuri ni wasanii wa Tanzania. No matter what wanaimba muziki gani. Kutrend, engagement mitandaoni, challenge mitandaoni, Tanzania tunaweza, nisiseme tupo, tunaweza sasa hivi tukawa namba 3 baada ya Nigeria, South Africa, Congo. Ile ukija in terms of aina ya muziki Tanzania tuko nafasi ya 5. Ukija aina ya muziki unaona utaja Afrobeat Nigeria, amapiano South Africa, utakuja kutaja Afro Congo. Ukija kwenye aina ya muziki ambao unafanya vizuri Tanzania hatuwezi kubeat Congo, hatuwezi kuwabeat wa Congo. Lakini katika taifa ambalo linafanya vizuri kimuziki sasa hivi, linafanya vizuri, Tanzania tunawapita Congo currently. Inawezekana sisi, narudia neno tena, inawezekana kwa sababu hatuna kipimo halisi cha kupima kitu ambacho lazima tuseme tuko pale. Labda mimi naweza nikasema, kwa nini nasema Tanzania namba 3? Ukiangalia in terms of engagement, nyimbo kwenda zaidi, unaelewa eh? Ukiangalia in terms of tuzo, ushanielewa eh? So ukiangalia kwa generation hizi za sasa hivi, ukiacha wasanii wa Kongo kama kina Fally, kina Koffi Olomide na wasanii wengine, kiukweli mziki wa Kongo lazima tupe heshima yao, ni miongoni mwa miziki mikongwe Afrika. Congolese music, yani kiukweli ni miongoni mwa miziki mikongwe. Lakini ukija kuangalia wanaofanya vizuri in terms of tuzo, engagement, ni nyimbo kufanya vizuri barani Afrika kwa sasa hivi, kizazi hiki kwa miaka mitano mingapi, kiukweli inawezekana tumewapiga mbali sana. Niliona Diamond kafanya wimbo na Innoss'B. Inawezekana kwa miaka 10, ndani ya miaka 10 wimbo ulioangaliwa vizuri Kongo ni Yope wa Innoss'B, ulioangaliwa vizuri tena remix na Diamond, kwa sababu original ina I think milioni 63 60 hivi, lakini remix yake ina 230 wa ambayo Diamond alifanya na Koffi. Na uhakika kabisa kwa miaka 5 6 mpaka 7 inawezekana Koffi Olomide hakuwahi kupata numbers nyingi hata YouTube kama alivyopata baada ya kufanya collab na Diamond. Huyu nimemzungumzia Koffi Olomide. Lakini pia Fally Ipupa alishawahi kufanya wimbo na Diamond. Wimbo unaitwa Inama, Fally na Diamond, ambao una viewers milioni 133 YouTube. Nazungumzia YouTube. Wimbo ambao una numbers nyingi kwa Fally, I think una viewers milioni 101. Ni msanii mkongwe sana, na wakati anafanya vizuri I think kwenye upande wa digital na nini hawakuwa, yani haikuwa na nguvu sana. Kwa hiyo nyimbo zao zilikuwa zinasambaa sana kwenye radio, unaelewa, kwenye TV. Kwa kija kwenye numbers, sidhani kama ana ngoma ambaye na viewers even YouTube milioni 157, 50 na kitu. Innoss'B sidhani kama alikuwa na wimbo wenye viewers wengi unaweza kufika 100.
Innoss'B ndio I think ndio wasanii wa kizazi hiki ambao nakizungumzia generation hii Innoss'B. Lakini baada ya kufanya collab na Diamond ya Yope, original na milioni 63, lakini remix ikagonga milioni 230 na kitu. So kija kuangalia kuna namna nguvu imeongezeka baada ya kuunganisha nguvu ya msanii kutoka Tanzania na Kongo. Lakini ukija kwa kizazi hiki hakuna, sidhani kama kuna msanii ana nguvu kuzidi wasanii wa Tanzania. Ukiwatoa wakongwe, ndio maana nimesema lazima tu put respect kwa wakongwe. Koffi Olomide, Ferre Gola, Fally Ipupa, unaelewa, na wengine, lazima tuweke heshima kwao. Kwa nini nazungumzia Tanzania na Kongo sana? Kwa sababu hatuwezi kuweka wa Nigeria na sisi, hatuwezi kuweka wa South Africa na sisi. At least ukiwatoa wa Nigeria, South Africa, Afrika Kusini, watu ambao tunaweza tukazungumza kwa kucompete kwenye mziki wa hiki kizazi, inawezekana Kongo. Ukija overall, Kongo wako mbali sana na Tanzania. Mbali sana, wametuacha mbali sana kimziki. Lakini kwa miaka 7, 6, 5, Kongo inawezekana kuna sehemu tumewapita in numbers, engagement, tuzo, wasanii wetu kubeba tuzo kubwa. Lakini ukija kwenye upande wa shows, juzi tumemwona Ferre Gola kajaza Arena Paris. Akina Fally wanafanya show, wanajaza maarena, maviwanja huko nje. Ukiacha tu Kongo juzi, mwaka kama miwili mitatu, Fally Ipupa alijaza uwanja ule wa Kinshasa, uwanja wa mpira. Sasa wale ni wasanii wa generation sio hii ya sasa hivi, generation ile iliyopita ya nyuma kidogo. Unaelewa? Hao ndio akina Fally Ipupa, akina Koffi Olomide, akina Ferre Gola, akina nani, unaelewa? Nazungumzia kizazi hiki cha sasa hivi. Lakini tunajitangaza tumefanya vizuri kupitia mziki wa amapiano, imetubeba sana. Huo ndio ukweli. Kwa miaka kadhaa amapiano imetubeba sana. Uongo mbaya. Kwa sababu wimbo ambazo zimetrendi, nyimbo tatu za mwisho kutrendi vizuri Tanzania, nyimbo za amapiano ndio zimetrendi zaidi Tanzania. Kwa ukija kuangalia nyimbo zilizotazamwa zaidi Spotify za Bongo Flava, nazungumzia Bongo Flava, sijaenda kwenye mapiano bado, nazungumzia Bongo Flava. Bongo Flava wimbo wa kwanza ni Tetema. Spotify, Tetema ni milioni 42. Wimbo wa pili ni Komando ya Mavokali. Komando ya Mavokali ina milioni 21 kwenda 22. Nyimbo ya tatu ni African Beauty ya Diamond ambayo ina milioni 13. Ukitoka milioni 13 ya African Beauty unakuja Inama na Fally Ipupa ina milioni 9. Utakuja Jeje ina milioni 7. Utakuja Waya Diamond na milioni 5. Najua watu wataniuliza upande wa Alikiba. Alikiba Spotify wimbo wenye streaming nyingi ni Mahaba ina milioni 2. Utu na milioni 1.8 point something, alafu nakuja Sumu ina milioni 1.5. Kiukweli upande wa Spotify Alikiba yuko chini sana. Kwa hiyo ukija Spotify Rayvanny ndo king, yani Rayvanny Spotify ndo anaongoza kwa kuwa na wimbo wenye viewers wengi, streaming nyingi, plays 42. Msanii wa pili mwenye streaming nyingi ni Mavokali. Hapo nazungumzia Bongo Flava. Tunakuja kwenye upande wa amapiano. Elewa nyimbo ambazo zimefanya vizuri pia kwenye upande wa amapiano. Upande wa amapiano, wimbo wenye streaming nyingi zaidi, Selema Popo ni ya Musa Keys au ya Louis, lakini hisi Louis ndo kaimba zaidi. Louis amehusika kwa asilimia kubwa sana, kwa lazima nimweke Louis, tumpe heshima yake pale. Lakini ya pili yenye streaming nyingi Spotify ni Single Again ya Harmonize. Single Again ya Harmonize kwa hiyo miezi yote. Nimejaribu kutaja hizi detail ili tuangalie. Tunaizungumzia mapiano imefanya vizuri. Sawa? Ndio imefanya vizuri kweli kwa hii muda. Lakini ni kweli Bongo Flava haifanyi vizuri kwa numbers? Elewa? Kwa ukija kuangalia in terms of numbers kwa wasanii wa Tanzania waliofanya mapiano na Bongo Flava, tunagundua kwamba kumbe Bongo Flava ina nguvu. Hapo nimejaribu kukuonyesha tu upande wa numbers, kwa sababu nimeona watu wanajaribu kuzungumza kuhusu mapiano na Bongo Flava, na mimi najaribu kuonyesha tu Nyimbo ambazo zinafuatiliwa, kwa sababu Spotify ni mtandao mgumu sana kwa upande wetu wa Afrika Mashariki, even Tanzania na Afrika Mashariki. Spotify ni mtandao mgumu sana. Ukiona watu wanapata numbers Spotify, ujue kweli kuna kazi imefanyika. Lakini baada ya kuangalia detail hizi, nimegundua kitu. Nimegundua kwamba wasanii wengi wanaofanya vizuri Spotify, ukitaja hizi namba, wametoka kwenye mikono ya Diamond. Hiki nataka tukizungumze, tuwe serious sana. Kwenye nyimbo zenye viewers wengi, zenye streaming nyingi Spotify, zinatoka WCB. Nyimbo zenye viewers wengi YouTube, WCB. Anaelewa hiyo? Nyimbo zilizosikilizwa zaidi overall, WCB. Elewa? Why WCB? Lazima tukubaliane kwamba WCB ilikuja kufanya mapinduzi ya kimuziki. Numbers zinaongea. Numbers zinazungumza. Lazima tutumie kama inspiration kwa wasanii wengine. Lazima kuna vitu tuvizungumze ili viwe kama inspiration kwa watu wengine. Ilikuja kufanya mapinduzi ya kimuziki Tanzania. Ilikuja kuwafundisha wasanii nini maana ya biashara ya kimuziki. Mapinduzi nazungumza even label. Tulikuwa hatuna label, wasanii walikuwa wanatengeneza makundi which is zilikuwa ziko unofficial. Yaani ni biashara ambayo iko unofficial. Lakini WCB walikuja na label ikawa official. Biashara official. Wasanii kusainiwa, mikataba, wanasheria official. WCB walikuja kufanya hicho. Hii ni kwenye mapinduzi. Lazima tuwapongeze. Na mtu wa kumpongeza ni WCB. I don't know, WCB, Diamond, Salam, Babu Tale, Mkubwa Fella. Lazima tuwapongeze. Nazungumza in terms of business. Walikuja kuigeuza biashara, muziki wa Bongo Flava uwe biashara. Zamani wasanii walikuwa wanafanya hawajui hata wanataka nini. Yaani msanii anafanya kwa sababu ana talent, hafanyi kwa sababu ya biashara. WCB chini ya Diamond ilikuja kuufanya muziki uwe biashara, kuanzia yeye na watu wake wote. Muziki ukabadilishwa ukawa business. Watu wakawa wanapewa kazi kwa professional, wanasheria. Kizingua kisheria, mikataba kisheria. Si unaelewa, ma managers kisheria. Leo kina Salamu, kina Babu Tale, kina Mkubwa Fella wapo kisheria. Kwa baada ya kusoma hizi namba zimenifanya nikumbuke kitu, niwaze hiki kitu. Isiwe kama kuongea kuwamwagia maua au kuwasifia. Tuizungumze watu wengine pia wawekeze. Uwekezaji. Hawa watu wote hawajaenda kuwafuatilia wao kwa sababu labda wenyewe wanapendwa sana, kwa sababu wao ni wazuri sana, kwa sababu wana sura nzuri, kwa sababu wana mvuto au nini. No, business. Sasa imagine tumekuwa na wawekezaji watatu kama yeye. Hatuongee kwa ajili ya kumwagia, tuongee kama inspiration kwa wengine. Wengine wachukue namna ya kufanya uwekezaji unatakiwa kuwaje. Kwa nini kila kitu kwao tu? Yaani kwa nini numbers wao? Numbers wao, nyimbo zimeangaliwa zaidi wao, tuzo kubwa wao, why wao? Why? Uwekezaji. Tusiwe na roho mbaya, tusiwe na kukunja. Nimeangalia numbers za Spotify. Tetema na milioni ngapi kule? Huu Mavokali leo hatumuoni tena. I don't know why. Mavokali haonekani na ndio mtu ambaye ana numbers nyingi Spotify baada ya Tetema. So tukiangalia lazima tuliangalie kwa jicho lingine, jicho la kibiashara. Wao walifuaza kibiashara. Chochote msanii anachofanya kiwe biashara. Na ndio maana wakatengeneza ladha ambayo itapendwa. Kiukweli tuwapongeze na wasanii wengine tutumie kama jilas, tutumie kama sehemu ya kujifunza. Tutumie kama sehemu fulani tujifunze. Leo tunataja WCB, mimi kwa mimi ni lebo ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Kwa upande wangu mimi, lebo namba 2 kwa ukubwa barani Afrika baada ya Memphis Record ya Don Jazzy. Imetoa wasanii wakubwa, hakuna doubt. Imetoa wasanii wakubwa, Ayra Starr, Rema, hao wanatosha tu. Hao wanatosha kuonyesha ile ni lebo kubwa. Ukuaji wa muziki wa Tanzania sasa hivi tumeanza kucompete na kuengage na mataifa mengi sana. Nao Bongo Flava inapoelekea ipo kwenye direction sahihi kabisa. Ipo kwenye uelekeo mzuri. Lazima tuwapongeze wasanii ambao wameamua kuwekeza. Yangu ni hayo tu. Leo nataka kuzungumza hayo tu. Mimi naitwa Limando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir.